Tabora, karibu Toronto.
Mpaka sasa sisi madiwani wa manispaa ya Tabora zaidi ya 20 tumechanja.
Mstahiki Meya Manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela na kaimu mkurugenzi manispaa Seif Salum, pamoja na kuongoza katika chanjo hii, wanaeleza umuhimu wa wakazi kujitokeza kupata huduma hii.
Hii chanjo sio lazima, lakini ina umuhimu kwa sababu unapochanja ni maisha yako mwenyewe. Tusisikie maneno ya mitaani ya kusema mara hivi mara vile. Sisi kama viongozi kazi yetu ni kuonyesha njia. Kwa hiyo mimi nimekuja kuchanja, hayo maneno yapuuze. Mimi ninachoomba waje wachanje ili kwa ajili ya kukinga maisha yao wao na familia zao.
Kama kuna mwananchi yoyote ana maswali yoyote kuhusiana na hii chanjo, asisite kufika kwa wataalamu wetu wa afya, kwa sababu hili swala ni la kitabibu, ni la kiafya, na kwa hiari yake kama akiamua kuchanja atachanja.
Adeni Chalelo, Charles Lugiasila na Mohamedi Hamdani ni miongoni mwa wakazi mjini hapa waliojitokeza kupata huduma, wanaeleza wasiwasi wao.
Na tayari nimechanja, nashukuru, lakini kitu ambacho sikuelewa au nauliza, sina kitambulisho chochote cha kujulisha kwamba nimechanja hiyo corona.
Pamoja na kuwa tumetoa namba zetu za simu na nini na vitambulisho vyetu, lakini hii kitu ni muhimu kwa sababu kuna mtu kusafiri ghafla au kaenda ofisi yoyote ya serikali. Ningeomba kwamba serikali itufanyie utaratibu huu wa kutupa angalau vitambulisho.
Naona watu wanakufa kila siku, lazima na mimi nishtuke bila kushawishiwa na mtu. Nimekuja mwenyewe tu, wala sina hofu mpaka sasa, hata kama iko ingine napiga tu.
Mratibu wa mpango wa chanjo ya COVID-19 mkoa wa Tabora, Daktari Mnubi Buguma, pamoja na kukiri mpaka sasa zaidi ya wagonjwa 1000 wamechanjwa, bado anasisitiza wananchi kujitokeza zaidi.
Tatizo hili lipo tangu wa fezi ya kwanza mwaka jana, fezi ya pili mwanzoni mwa mwaka huu, na sasa tupo kwenye fezi ya tatu. Kwa wagonjwa waliolazwa hospitalini, kwa sababu katika hali ya kawaida tuna wagonjwa kati ya 120 150 kwa hospitali. Kwa hiyo unaweza ukaipata hapo kwamba asilimia 30, asilimia 25 hivi unakuta kwamba ni wagonjwa wa COVID. Natoa tu wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora waongeze juhudi za kujikinga, kunawa mikono, kuvaa barakoa, kuepuka mikusanyiko ili tuweze kulishinda janga hili.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.